Kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba mara nyingi mvua zinazonyesha Kilosa sio mvua ambazo mara nyingi huwa zinasababisha madhara kama haya, bali mvua hizi mara nyingi ni zile ambazo zinatoka kuungana kutoka maeneo mbalimbali, kama ambavyo tunajua kwamba sisi hapa tuko kama sinia. Maji yanayotoka maeneo mengine yote huwa yanashuka na yanashukia katika wilaya yetu. Tuna mto Mkondoa unapokea maji kutoka mikoa ya Dodoma, Manyara, Singida, lakini tuna mto Mazinyungu nao ambao nao unapita kwenye njia hiyo hiyo. Kwa hiyo mito hiyo yote inapoungana ndio nguvu ya maji inakuwa kubwa sana, pamoja na madhara ambayo yamepatikana kwa wananchi kupata athari kwenye makazi yao. Bado hatujakuwa na takwimu sahihi ni wananchi wangapi ambao wameathirika na madhara haya, lakini madhara makubwa yametokea kwenye miundombinu ya barabara. Kwa sasa hivi tuko kama tuko kisiwani, hatuna mawasiliano. Huwezi sasa hivi wanaotoka Dumila kuja Kilosa mjini, huwezi kuingia Kilosa mjini, lakini wanaotoka Kilosa mjini kuenda Mikumi kwa sasa hivi tumezuia barabara hii kutokana na kwamba daraja hili kubwa ambalo linaunganisha mawasiliano ya pande mbili kilika kwa kiasi kikubwa sana kutokana na nguvu ya maji katika mto huu Mkondoa. Hatujajua hapo katikati ni maeneo gani ambayo mvua hizi zimenyesha, lakini tunaamini kwamba pamoja na mvua ambazo tumezipata ndani ya wilaya ya Kilosa, bado kuna maeneo ya katikati milimani kwa kuna mvua kubwa zimepiga, ndizo ambazo zimesukuma kwa kiasi kikubwa maji kuweza kushuka ndani ya wilaya yetu. Tunamshukuru Mungu, hadi sasa hivi hakuna madhara ya binadamu, lakini madhara makubwa yako kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo kamati ya usalama ya wilaya tuko hapa ili kuhakikisha kwamba tuna control hali hii ili kusudi wananchi waweze kubaki salama, wakati huo tukifikiria namna gani ambavyo tunaweza kuwasaidia wale ambao wahanga wamekumbwa na changamoto hii kwa usiku huu. Tunaendelea kuwasita wananchi wale hasa ambao wanaishi pembezoni za mito kutoka kwenye maeneo hayo kwa sasa hivi, kwa sababu mvua hizi zinaonekana ni endelevu, na bahati mbaya sana maji haya yanapokuja yanakuja kwa nguvu. Katika ile mito 9 tulionayo, mito minne mikubwa inakwenda vimito vidogo vidogo vinakwenda kuungana kwenye mito mikubwa, kwa hiyo na kutengeneza maji kuwa mengi zaidi. Kwa hiyo bado niendelee kuwasihi wananchi watoke kwenye maeneo hatarishi. Tumefanya kazi hiyo kwa muda mrefu sana.